Hada hadi sura bismil habaib fahazza sukra a'tafa arrakaib alam taraha waqad maddat khutaha wasalat min madami'iha as-sahaib. Waqala akhar wallahi ma dhukira alhabibu lada almuhib illa wa adha waliha nashwana aina almuhibbuna alladhina alayhim badhlu nufusi ma'a nafaisi hana la yasma'una bidhikri Taha almustafa illa bihi inta'shaw wa adhhaba rana fahtajat alarwahu tashtaqu alliqa wa tahinnu tasalu rabbaha ridwana. Ni wajibu kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yale aliyotuneemesha yaliyokuwa mengi ambayo kwamba hatuwezi kuyadhibiti kwa idadi, lakini jumla ya hayo yote Mungu akatwambia la in shakartum, hajabaanisha kwamba utaweza kuzishukuru zote, yani badhli, toa jitihadi yako kuonesha kwamba wewe umeithamini ile neema aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kinyume chake, wala in kafartum inna adhabi. Sayyidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu aliulizwa, vipi tutamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada kuona neema tulizopewa ni nyingi na kuona majukumu tuliopewa ni mengi? Wakamuuliza, vipi tutamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Akasema, ajzuka an shukrihi shukrun, kushindwa kwako wewe kumshukuru Mwenyezi Mungu ndio kushukuru. Manake kukiri wewe huwezi kumshukuru vile inavyotakikana. Kwa hivyo tukitaka kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema alizotupa ni nyingi sana, hatuwezi kumshukuru. Lakini moja ya kuonesha shukurani zetu, kuonesha kwamba na sisi tumejali au tumejitahidi kumshukuru, ni hivi vikao. Hapa kuna hata mmoja aliolazimishwa kuja, ya kwanza. Lakini pia hakuna mtu aliyeahidiwa hapa ukihudhuria utapewa hela. Na wala kwa imani yangu sidhani kwamba mtu kaja hapa kufuata kula. Hakuna. Kwa hivyo montalaki ya hivi inaonesha kwamba sisi tumejaribu kutoa nini? Shukurani. Kwa hivyo ikiwa ni namna hiyo, yule tunampekea shukurani hataweza kutuacha hivi hivi, ni lazima atatuneemesha, lakini inategemea yule anaipewa, yule ananeemeshwa na kupewa kile kinachotoka kwa yule, kinachopelekwa kutoka kwetu, yule ndiyo atasababisha apewe kingi au apewe kidogo. Mimi wallahi moyo wangu umejaa furaha sana, mpaka unasikia sauti yangu kama inataka kukata. Hii yote ni furaha. Nilipenda lau Said angemaliza yeye hapa, mimi nikakaa nikaendelea kumaliza tu furaha yangu. Manake binadamu katika sehemu mbili ndipo anapoharibu, akiwa na furaha sana na ikiwa na hasira sana. Sasa naogopa mimi hii furaha yangu tena nikaja karibu maneno ya huku, na watu tu kwa aina hizi tatu, kuna sabik, kuna lahik, kuna mahik. Kuna alotangulia, kuna anayefuata wale waliotangulia, lakini kuna mwingine anakuja anaita nani? Mahik, anafuta. Sasa mimi naogopa sio nikaja nikafuta maneno aliotangulia, maneno yalikuwa matamu yakakonga nyoyo zetu,